Hey yo, what up Chizi, what up Tanzania? Kama dawa kama kawa. So today niko na Mgogo Classic au Son of Tupac. Nafikiri kwa walio wengi walikuwa wanajua kama Mwamba kama ana mahusiano vile na mwanadada Rayvanny ambaye back the day mdada huyo niliweza kupiga naye story, ila leo Mgogo Classic atatueleza yote hapa kama je, ni kweli alikuwa yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, atatupa maelekezo. Oya, mambo vipi bro?
Sana kama kaa
Kama dawa, harakati vipi?
shega mzee wangu.
Sasa issue ambayo wengi mashabiki wanataka kuijua, je, au ni kwa nini Rayvanny alikuwa anaongea kitu kama kile?
Hamna, mimi sijaachwa na mtu yoyote, but ile ni kazi, unajua sisi tupo kazini. Sasa siku zote ukiwa unafanya tu kazi bila kuwekea ubunifu inakuwa sio kweli. Unajua Rayvanny mimi sio mpenzi wangu, wala hatujawahi kuwa na mahusiano na wala hatutarajii kuja kuwa na mahusiano kwa sababu ni dada yangu. Yaani nikitoka mimi namwachia yeye. Kwa hiyo hata watu naona wamestuka sana vitu vingi nini, tattoo, ugomvi ule na nini. Yote ile ni kutengeneza generation ambayo watu wataendelea kutufuatilia, watapenda kazi zetu, wataona vitu vyetu, wataamini talenti yetu. Kama kuna wawekezaji, support mbalimbali, media na nini zitatuita. Kama hivi leo tunafanya interview kwa sababu ya bifu hilo, si ndio? Na maana lingekuwa hamna bifu, kungekuwa hamna kitu chochote, sio? So Rayvanny ni dada yangu, hakuna mahusiano wala hatujawahi kuwa na mahusiano.
Unaapia kabisa mbele ya Mungu kama Rayvanny kweli ni dadako?
Ya, na pia mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa naniona hapa kwamba Rayvanny ni dada yangu kabisa kutoka mtoto, kwamba nikitoka mimi namwachia yeye, kwa sababu mimi tunasapotiana na wazazi wetu wanajua kwamba tupo kazini, ni sanaa. Kwa hiyo kuact kwamba yeye ni girl wangu na mimi boy wake ni swala la kawaida. Ushanielewa? Tupac ashacheza movie na dada yake kwamba kama mke wake, si ndio? Ukiachana na Tupac wapo watu wengi wameshuti hivyo, sawa? Lakini kwa nini? Ni kwa sababu kutengeneza uhalisia ambao kama uhalisia lakini sio uhalisia. Ukiona tumeweza kutengeneza kitu kama hicho na watu wakaamini, na maana tunaweza kutengeneza uongo kuwa ukweli.
Kweli.
Umeona? Yote hiyo ni kwa sababu tunajitafuta. Sisi ni watoto wa kimaskini, hatuna maisha mazuri. Hatuna hela ya kwenda studio kulipia session, hatuna hela ya kushuti, lakini tunapambana kupitia clip hii tusipotee kwenye soko, pia tupate nafasi kupitia hizo clip. Kwa hiyo tunahitaji support tu ya kutufikisha mahali fulani, kututoa sehemu fulani, kutufikisha leo tutoke kwenye clip tufanye ngoma official, au sio? Ili twende mjini kama wengine ambavyo wanaenda. Kwa sababu leo ukimzungumzia Mgogo, Mgogo ana talent ambayo ukiangalia tu kwenye clip unajua huyu fala ana talent kuliko fulani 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 fulani.
Nakubali.
Huyu ni mkali kwenye fulani fulani, kwa sababu so freestyle, so trap, so 1 2 sijui nini, hamna beat zote na chakaza. Umeona? Za kawaida. Kwa ni vile tu kwa sababu muda bado labda na nafasi na vitu vingine, lakini naamini inshallah Mwenyezi Mungu yupo kupitia hivi ambavyo tunavifanya, kuna siku basi watu wataelewa.
Yeah, labda nikukumbushe katika ile ile clip ambayo ulikuwa umeposti katika Instagram yako. Katika ile clip labda watu wanataka kujua, sawa, ni kwa nini siku ile yani ulikuwa kama wewe na Rayvanny mlikuwa mnakunjana, kama palikuwa pana ugomvi, shida sana ilikuwa ni ipi labda?
Ile clip tulizinguana kweli, lakini haikuwa massive sana wala hatukutaka kuliweka public, lakini tulizinguana kutokana na mambo ya kawaida kawaida. Hiyo kusema nimeachika, si maswala nini nini alikuwa anasema Rayvanny, that's not serious. Unajua? Lakini kuzinguana tulizinguana kweli.
Sure.
Tulizinguana kweli. Hiyo kuachika haikuwa na maana sana kwamba mimi naye tuna mahusiano, hapana. Ila kama sister tumezinguana na sister, akawa ananiambia nimeachika cause nimeachwa na mpenzi wangu na nini, lakini sio kwamba sisi tuna mahusiano. Ila watu wakaijenga vibaya kwamba sisi tuna mahusiano. Hamna kitu kama hicho. Rayvanny ni dada yangu, kugombana kupishana kupo. Lakini ukiona tunapishana afu tunachanana, tunatukanana, yani tunachanana kwenye michano, huko sio ugomvi, hiyo ni kazi. Lakini ingekuwa tunaongea